Viongozi wetu wa wafanyabiashara ambao tumeambatana hapa, mimi nihitimishe tu kwa kueleza moja ni kwamba sisi mawaziri na wataalamu wetu kwa niaba ya serikali tumekutana na wafanyabiashara kutoka Kariakoo, lakini pia kutoka viongozi wa wafanyabiashara kutoka Kariakoo na nchi nzima kwa ujumla, wakiongozwa na ndugu yetu Hamisi Lihimbe ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara kitaifa, lakini pia ndugu Martin Mbwana ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, kujadili changamoto ambazo zilijitokeza ambazo zilielekea wafanyabiashara kutaka kufunga maduka yao katika maeneo matano. Kwanza walionyesha changamoto ya ukosefu wa nyaraka hususan bandarini ambayo inasababisha makadirio ya kodi ambayo sio sahihi. Lakini pili, changamoto ya ukokotwaji wa kiwango cha kodi ambacho wanalipa. Tatu, swala la uwepo wa machinga katika maduka ambayo wanauza, na swala la nne, swala la kamata kamata ambalo limekuwa likiendeshwa na wenzetu wa mamlaka ya mapato, na la mwisho walionyesha changamoto kwenye mswada wa sheria ya fedha kwa maana ya Finance Bill. Baada ya majadiliano ya kina tunakubaliana mambo yafuatayo. 6.1, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 wa Mamlaka ya Mapato Tanzania itapitia upya, itakuwa na mfumo mpya wa nyaraka ambao utatumika vizuri zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata makadirio ni sahihi kwa maana ya mfumo wa stakabadhi pamoja na marisiti yake. Swala la pili, Mamlaka ya Mapato Tanzania inasitisha operations zake maarufu kama kamata kamata mpaka itakapokamilisha utaratibu huu ili kuweka mfumo mzuri zaidi wa kukusanya mapato na hususan katika swala zima la kupatikana kwa nyaraka. Kwa hilo linasitishwa katika kipindi hiki ambacho wanatengeneza mfumo wao wa nyaraka. Tatu, swala la ukokotoaji wa kodi ni swala la kisheria na sisi kama serikali tumelichukua, tuendelee kuliangalia ili kuboresha zaidi mfumo wa ukokotoaji wa kodi hususan katika makadirio pale bandarini. Swala la nne ni kuendelea kwa wapanga wa machinga kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza ili wakae katika maeneo sahihi ambao hayaingilii biashara za watu wenye maduka ili kila mtu aweze kufaidika. Wenye maduka wafanye biashara, lakini wamachinga pia wafanye biashara, lakini muhimu zaidi ni kwamba kila mtu anayefanya biashara katika eneo la Kariakoo aweze kulipa kodi ya serikali ili pawe na uwiano ambao unakubalika. Swala la tano ni tumewataarifu wenzetu kwamba mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 kwa maana ya Finance Bill haujapitishwa na sasa upo katika majadiliano bungeni, lakini pia kamati yetu ya bunge ya budget imeita wananchi wote waweze kutoa maoni ikiwepo wenzetu wafanya biashara. Kwa hiyo tunawaalika yale maoni ambayo wanayo wayapeleke kwenye kamati ya bunge na waheshimiwa wabunge watazingatia maoni yao kabla sheria hii haijapitishwa. Swala la sita, tumetoa taarifa kwamba ule mkutano, ile kamati ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na mikutano mingine ambayo ilifanyika iliibua changamoto 41 ambazo zinawakabili wafanyabiashara wa Kariakoo na maeneo mengine. Na katika changamoto hizi changamoto 35 zinahusu mambo ya utendaji, hayahusu mambo ya sheria wala sera, na changamoto 6 zinahusu sheria pamoja na sera mbalimbali. Na zote hizi serikali inaendelea kuzifanyia kazi na wenzetu wafanyabiashara pamoja na viongozi wao watapata nafasi, watapitishwa kwenye changamoto moja baada ya nyingine jinsi ambavyo zimeshughulikiwa. Lakini kwa mfano mmoja niwaambie, ile walikuwa wametaka kwamba tuanze kutambua bidhaa 8 kama mfano wa kuweza namna ya kukokotoa kodi, na serikali imekubali na bidhaa zimeshatambuliwa na wenzetu TRA wataanza kuzitekeleza. Kwa hiyo niweke wazi kwamba serikali inazifanyia kazi zile changamoto zote ambazo mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na zingine ziliibuliwa ambazo ni za kisheria na kiutendaji. Maeneo ya mwisho ya jumla, moja ni kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini ili tuhakikishie nia ya dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba serikali yake imejipambanua wazi wazi kwenda kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Swala la pili, nafasi ya Kariakoo katika biashara za Tanzania, sisi kama serikali tunaenda kuitambua ni nafasi muhimu sana, na TRA wameelekezwa waendelee kuwa karibu na wafanyabiashara na wafanyabiashara na TRA waendelee kuilinda hadhi ya Kariakoo kama kitovu muhimu Cha biashara hapa Tanzania, na sisi kama serikali tutaendelea kukiweka katika muktadha huo. Na la mwisho, tumekubaliana kuendelea kuimarisha utoaji wa elimu na kuboresha mawasiliano hususan kati ya viongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na wafanyabiashara. Na sisi kwa upande wa serikali, pale ambapo kuna changamoto za kisheria na kisera, tutakuwa wepesi kuzishughulikia. Lengo ni kuona kwamba kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya sisi serikali na wafanyabiashara, ili wafanyabiashara walipe kodi wakiwa na furaha na sisi tuhudumia wananchi wetu kwa kutumia kodi zao tukiwa na furaha. Baada ya muhtasari huo, na kiahirisha kikao hiki hadi pale ambapo tutaitana tena. Nawashukuru sana.
Umoja wa Makandarasi na Watoa Huduma Shirikishi Tanzania TUCASA umeandaa kongamano la makandarasi na watoa huduma shirikishi wote nchini Tanzania, TUCASA Contractors Day. Kongamano hili litafanyika kwa siku mbili, tarehe 27 na 28 Juni 2024 katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center JNICC, Dar es Salaam, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, wadau kutoka taasisi binafsi na serikali na washiriki zaidi ya 1000 wanatarajia kuhudhuria kongamano hili. Kujiandikisha, tembelea website ya www.tucasa.co.tz au scan QR code hii. Kwa mawasiliano zaidi ni 0746888500 au email info@tucasa.co.tz. Sauti moja, nguvu zaidi.